Toa taarifa ya hali ya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri zote 184 na nilifurahi sana kuona jiji langu la Tanga limeshika namba 3. Na mimi naamini kwa spidi hii ya mkurugenzi wetu mpya Dada Spora na kwa spidi hii ya waheshimiwa madiwani, jiji la Tanga katika robo ya pili inayokuja tutashika namba 1 katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. Na kwa sababu tunaye mkuu wetu wa wilaya mzuri, mfuatiliaji na msimamizi. Na ndugu zangu Wanatanga, niwaeleze, kadri tunavyokusanya mapato ya ndani ndivyo pia tunapata fedha zetu wenyewe za kutatua kero zetu Wanatanga bila kusubiri fedha kutoka serikali kuu. Kwa hiyo nipongeze kwamba jiji la Tanga lilipanga kukusanya katika mwaka huu wa fedha kwa 2021/22 bilioni 15.9, katika miezi mitatu wameshakusanya bilioni 3.9. Hongereni sana sana sana. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba kazi inaendelea, lakini na leo sasa tunakabidhi mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 378 kwa vikundi 47. Hongereni sana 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 halmashauri ya jiji la Tanga. Na nilikuwa naangalia taarifa zangu, nchi nzima tumepanga kutoa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwa kutumia mapato ya ndani shilingi bilioni 67.6 na hadi Septemba zimetoka bilioni 7.3 badala ya bilioni 16.6. Kwa sababu kuna vyombo vya habari hapa, nitumie fursa hii kuyataka mabaraza ya madiwani nchi nzima na wakurugenzi kupeleka fedha kwa kuvipatia vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu mara moja. Ninaangalia hapa takwimu zangu zinanionyesha kuna halmashauri kama 70 na kitu. Kuna halmashauri 76 ambazo kuanzia mwezi Julai 2021 mpaka tarehe 30 Septemba hawakupeleka hata shilingi moja kwa ajili ya mikopo ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Wakurugenzi hao ninawapa mwezi mmoja, nataka itakapofika tarehe 30 ya Novemba watuonyeshe fedha. Kwa hiyo watoe fedha za kota ya kwanza na watoe fedha ambazo wanapaswa kuzitoa kila mwezi.
Kwa majina naitwa Mwajuma Selemani Mohamed, ni kiongozi wa kikundi cha Binti CCM Tanga. Kikubwa ninachopenda kusema kwamba mikopo hii imetolewa ili kukwamua kina mama kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Kwa hiyo ninachoomba kikubwa ni kwamba chonde chonde, tuwavishe nguo hawa viongozi wetu, tuhakikishe kwamba kitu tulichopangiwa tunaenda kukifanya hasa hasa. Kwa mfano, mama umepangiwa mradi wa kuku au umeandika mwenyewe mradi wa kuku kwamba mimi ninakwenda kufuga kuku, basi kweli ukafuge kuku ili zile hela zirudi zitumike kwa wengine. Kwa mfano, umeamua kwamba mimi nina mradi wa ng'ombe, basi fanya ule mradi wa ng'ombe ili zile pesa zitumike kwa wengine. Tatizo kubwa linalowakwamisha akina mama ni kwamba akipewa zile hela anaziona zile pesa ni nyingi. Kwa hiyo anaamua kugawa kwamba nitoe 10,000 kwanza kwa ajili ya hapa nyumbani. Nitoe 10,000 nyingine nikanunue vijora, nitoe 10,000 nyingine nikanunue mchele wa watoto wale. Hapana, huo mchele utaupata endapo utafanya hiyo kazi ambayo umeiomba, na ukishafanya ile kazi ambayo umeiomba, pesa ambazo utakazozipata faida ni ya kwako, lakini marejesho yale unakuwa unarejesha. Kwa hiyo ninachoomba tu ni kwamba kila mtu afanye kazi kwa bidii kwa kutumia mikopo hii, kwa sababu wengine wana uhitaji mkubwa sana, wanatamani kwa kiasi kikubwa hizi pesa, lakini kuna ambao wamekosa. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba tutumie vizuri hizi pesa ili ziwanufaishe watu wengine ambao pia wana uhitaji maalum. Kama tunavyoona mheshimiwa wetu Ummy Mwalimu ni mbunge wa Tanga mjini, anapambana wanawake watoke katika hali ngumu.
Kuna mkurugenzi wetu hapa Tanga anapambana vijana walemavu watoke katika hali ngumu ya maisha. Kuna kiongozi wetu ambaye ni mstahiki meya wa jiji la Tanga, wote wanapambana kuhakikisha Tanga inakuwa imara. Tukumbuke kwamba tuna waziri wa TAMISEMI. Kama ni waziri wa TAMISEMI, Tanga inatakiwa iwe ya mfano, asiwe anawakemea watu wengine huku wengine wanafanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo kwa imani yangu naamini kwamba kila mtu aliyepewa mkopo atakwenda kufanya kile kitu ambacho amepangiwa, na pia atarejesha na atapata zaidi ya hiyo. Kama hivi leo kumeahidiwa kwamba zitatolewa mpaka milioni 50.